Ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Polisi wamepambana tena na waandamanaji kuzuia maandamano ya kupinga kifo cha Marekani mweusi Brooklyn Center hapa Marekani. Baadhi ya majimbo ya Marekani yanafuata uamuzi wa kusitisha matumizi ya chanjo ya COVID-19 iliyotengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson. Umoja wa Afrika wataraji kufungua vituo vitano vya utengenezaji wa chanjo ndani ya miaka 15 ijayo. Ni matumaini yangu umekuwa na siku tulivu mtazamaji. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine hapa studioni naitwa Mary Mgawe, na kusiwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya, ambapo tutaungana na waandishi wetu kwa ajili ya kukujuza zaidi yale yanayotokea ulimwenguni. Tunaanzia hapa Marekani katika Duniani Leo. Polisi na waandamanaji walipambana kwa usiku wa tatu katika jimbo la Minnesota hapa Marekani baada ya afisa polisi kumpiga risasi Marekani mweusi mwenye umri wa miaka 20 wakati alipomsimamisha barabarani akiwa kwenye gari. Maafisa katika eneo la Brooklyn Center huko Minneapolis ambako tukio hilo lilitokea waliweka amri ya kutotoka nje kuanzia saa 4 usiku kwa saa za huko, lakini mamia ya watu walikusanyika nje ya makao makuu ya polisi mjini humo. Nampisha mwenzangu Hadija Riami kutuarifu zaidi yanayotokea huko.
Mikusanyiko ya watu iliendelea kwa usiku wa tatu wa maandamano katika eneo la Brooklyn Center baada ya polisi kumpiga risasi na kumuua mwanamume mweusi aliposimamishwa akiwa ndani ya gari yake. Afisa huyo alijiuzulu na pia mkuu wa polisi wa eneo hilo huko Minneapolis alijiuzulu. Meya Mike Elliott anasema ana matumaini kuwa hatua hiyo itasaidia kupunguza ghadhabu baada ya maandamano ya siku mbili usiku na vurugu. Hata hivyo, Elliott pia anasema hajamwambia wala kukubali kujiuzulu kwa afisa Kim Potter. Bado haiko bayana hatua hiyo itakuwa na matokeo gani. Wakati wa kumkumbuka Daunte Wright, kaka yake alihoji maelezo ya Gannon kwamba tukio hilo lilikuwa ni ajali.
My brother lost his life because they
Ndugu yangu amepoteza maisha kwa sababu wanapenda kufyatua risasi. Unaofahamu upande wako wa kushoto na wa kulia, unafahamu tofauti ya plastiki na chuma. Sote tunafahamu hilo. Tunafahamu tofauti kati ya usiku na mchana.
Waendesha mashtaka huenda wakaamua hivi leo Jumatano iwapo kuwasilisha mashtaka yoyote ya tukio hilo la kupigwa risasi Daunte Wright mwenye umri wa miaka 20, Marekani mweusi, wakati aliposimamishwa akiwa ndani ya gari yake. Daunte Wright alipigwa risasi huko Brooklyn Center siku ya Jumapili wakati eneo la Minneapolis tayari likikabiliana na kesi inayomhusu afisa polisi wa zamani kwa kifo cha George Floyd. Mkuu wa polisi alisema aliamini kuwa Potter kwa makosa alichukua bunduki na kumpiga nayo Wright badala ya kutumia teza yake. Wakili wa familia ya Wright, Ben Crump, amesema polisi wangeweza kumpa ticket Wright katika eneo la tukio.
You know the gun is black. You know the taser's gonna have some reflective color.
Unajua kuwa bunduki ni nyeusi, unafahamu kuwa teza inakuwa na rangi tofauti inaonekana wazi, na hilo halikubaliki kusema amekosea. Walimsimamisha kwa makusudi, walikuwa na azma ya kutumia nguvu kupita kiasi. Wangeweza kumpa tiketi peke yake. Ndivyo wanavyofanya wanapomsimamisha mtu kwa kosa la barabarani. Inanikumbusha tukio la George Floyd. Ilikuwa ni kosa dogo, wangeweza kumpa tiketi kwa hilo, lakini inapokuwa ni watu weusi nchini Marekani, basi wanatumia nguvu kupita kiasi na matokeo yake madhara yanakuwa makubwa sana.
Wright alikuwa na mpenzi wake wa kike Jumapili mchana wakiendesha kwenda nyumbani kwa kaka yake mkubwa pale aliposimamishwa na polisi katika viunga vya Minneapolis, gari yake ikiwa na namba za usajili ambazo zimekwisha muda wake. Polisi wamesema maafisa walifahamu kuwa alikuwa na hati ya kumkamata na walijaribu kumtia pingu alipokuwa amesimama nje ya gari yake. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa hiyo ambayo ama kwa hakika imegonga vichwa vya habari hapa Marekani. Na tukiwa bado tuko hapa Marekani, baadhi ya majimbo ya nchi hii yanafuata uamuzi uliochukuliwa na nchi nyingine duniani kuzuia kutumia chanjo iliyotengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson ili kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Uamuzi huo umechukuliwa kulingana na kanuni za serikali kuu baada ya watu 6 waliopewa chanjo hiyo kukutwa na tatizo la nadra la kuganda kwa damu. Wakati huo huo, nchi kadhaa zimezuia kutumia chanjo nyingine ya AstraZeneca baada ya kuripotiwa kwamba dawa hiyo pia inahusiana na kuganda kwa damu. Mwandishi wa White House Patsy Widakuswara ametuandalia ripoti inayosimuliwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
Idara za afya za serikali kuu Marekani zimetoa wito wa kusitisha utumiaji wa chanjo ya kupambana na virusi vya korona kutoka kampuni ya Johnson and Johnson hapo jana Jumanne, baada ya wanawake 6 kupimwa na kugundulika na chembechembe za damu iliyoganda wiki mbili tu baada ya kupewa chanjo hiyo. Wataalam wanasema damu iliyoganda ilipatikana katika sehemu za ubongo na mwanamke mmoja amefariki. Karibu watu milioni 7 wameshapewa chanjo ya Johnson and Johnson hapa Marekani, na hivyo kufanya hatari yake kuwa ni moja kati ya watu milioni 7 kufuatana na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani CDC. White House inasema uamuzi wa kusitishwa umechukuliwa kwa ajili ya tahadhari pekee. Mratibu wa kupambana na janga la virusi vya korona katika White House, Jeff Zients, anasema uamuzi hautaathiri sana juhudi za kutoa chanjo Marekani.
The J&J vaccine makes up less than 5%.
Katika Wamarekani milioni 190 waliopewa chanjo hadi hivi sasa, wale waliopata chanjo ya J&J ni chini ya 5%.
Utawala wa Rais Joe Biden unasema Marekani imepata chanjo za kutosha kutoka Pfizer na Moderna kuwapatia Wamarekani milioni 300 na utaendelea kutoa chanjo milioni 3 kwa siku. Kwa vyovyote vile, kusitishwa kwa utumiaji wa dawa ya Johnson and Johnson kutasababisha wasiwasi miongoni mwa Wamarekani ambao wana hofu ya kupata chanjo. Kufuatana na uchunguzi wa maoni, idadi yao ni karibu 20% ya wakazi wote. Vile vile itafanya kazi kuwa ngumu kufikia miji ambayo tayari haipati huduma za kutosha. Mkurugenzi wa taasisi ya Berman ya chuo kikuu cha Johns Hopkins Marekani, Jeffrey Kahn, anasema watu wa tabaka la chini ndio wataumia zaidi.
Think about homeless populations where
Fikiria wale watu wasio na makazi ambao ni tabu sana kuwapata. Watu hawa inakuwa ni tabu kuwapata kwa mara ya pili. Kwa hivyo hata ukienda na zahanati zinazozunguka mitaani itakuwa vigumu kuwapata kwa mara ya pili. Kwa hivyo chanjo ya dozi moja kama J&J ni nzuri kwa hali kama hiyo.
Mbali na hapa Marekani, baadhi ya nchi za Ulaya na kwingineko duniani zinakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na matatizo ya Johnson and Johnson pamoja na AstraZeneca. Lakini maafisa wa mamlaka ya dawa ya Ulaya wanasisitiza faida ni kubwa zaidi kuliko athari chache zinazojitokeza katika chanjo hizo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, na tukiwa bado katika masuala haya hayo ya chanjo, Umoja wa Afrika umetangaza mpango wa utengenezaji wa chanjo kwa pamoja katika vituo 5 vya utafiti vitakavyojengwa katika bara hilo ndani ya miaka 15 ijayo. Vituo hivyo vitajengwa upande wa kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na katikati mwa bara la Afrika kwa zaidi ya miaka 10 hadi 15. Amesema hayo John Nkengasong, mkurugenzi mkuu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa kinachosimamiwa na Umoja wa Afrika. Lengo ni kuzalisha chanjo ndani ya bara la Afrika. 60% ya chanjo zote zinazotumika katika bara hilo katika kipindi cha miaka 20 ijayo ikilinganishwa na 1% ya hivi sasa. Rais wa sasa wa AU Felix Tshisekedi aligusia kwamba fedha za kutosha zinahitajika, makubaliano ya kisheria na motisha pia. Tshisekedi ametoa wito kwa wanadiaspora walioko nje ya bara la Afrika kote ulimwenguni kusaidia katika kuimarisha uzalishaji wa dawa ya chanjo katika bara la Afrika. Mradi huo si tu kwa ajili ya kupambana na COVID-19, lakini pia ni kuimarisha uzalishaji wa chanjo kwa magonjwa yanayojulikana na kujiandaa kwa ajili ya majanga ya magonjwa ya mlipuko na milipuko.
Alisema hayo rais wa Kongo. Katika habari nyingine, wanajeshi wa Marekani ambao hawakufanya vya kutosha kuzuia shambulizi la wanamgambo wa Al-Shabaab katika kituo cha jeshi cha Manda Bay Januari mwaka jana nchini Kenya wanaweza kuadhibiwa baada ya serikali ya Marekani kuamuru ufanyike uchunguzi binafsi. Shambulizi hilo lililokuwa na mauaji makubwa kwa wanajeshi wa Marekani katika eneo la Afrika Mashariki lilifanyika Januari 5 mwaka jana na kusababisha vifo vya wanajeshi watatu wa Marekani. Baada ya kutathmini ripoti ya uchunguzi, Waziri wa Ulinzi Lloyd Austin amemwagiza kaimu waziri wa jeshi la nchi kavu kuteua majenerali wakuu kufanya uchunguzi huru wa USAFRICOM na maswali yoyote yanayoendelea, idara ya ulinzi ya Marekani ilitangaza Jumanne. Hata hivyo, tayari kaimu waziri wa jeshi amemteua mkuu wa jeshi la nchi kavu Paul Funk, kamanda wa juu wa jeshi la mafunzo Marekani TRADOC, kufanya uchunguzi huo. Mbali na kufanya uchunguzi wowote ambao unaweza kuonekana unafaa, Jenerali Funk amepewa mamlaka kufanya kazi na kuchukua hatua zozote za kinidhamu zinazohusiana na shambulizi hilo.
Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amepewa hadi hii leo kupendekeza ni adhabu gani anabidi apewe na mahakama kuu ya nchi hiyo pindi atapopatikana na hatia na mahakama hiyo. Mwezi Februari, Zuma hakufika mbele ya tume ya naibu jaji mkuu Raymond Zondo inayochunguza tuhuma za ulaji rushwa dhidi yake licha ya uamuzi wa mahakama ya katiba kumtaka kufika mbele ya tume hiyo. Zuma anakanusha tuhuma zote za ulaji rushwa na utumiaji mbaya madaraka yake. Katika kikao cha mwezi uliopita, tume ya Zondo iliomba mahakama kumpatia rais huyo wa zamani kifungo cha miaka 2 jela ili kuonesha mamlaka ya mahakama. Hata hivyo, mahakama iliamua kuchelewesha kutoa uamuzi wake. Wafuasi wa Rais Patrice Talon wa Benin wamesherekea usiku mzima ushindi wake katika uchaguzi wa rais uliotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi hapo jana. Kulingana na matokeo awali, Rais Talon, tajiri wa biashara ya pamba, alipata asilimia 86 za kura, huku wapinzani wake Alassane Soumanou akipata asilimia 11.3 na Corentin Kohoué akipata asilimia 2.3. Mahakama ya Katiba ya Benin inatazamiwa kutangaza matokeo rasmi ya uchaguzi huo baadaye. Misri itashikilia meli kubwa ya makontena iliyofunga njia ya mfereji wa Suez mwezi uliopita hadi pale mmiliki wake wa Japan analipa fidia dola milioni 900. Mojawapo ya kampuni za bima za meli hiyo, Ever Given ya Uingereza UK Club, inasema mamlaka ya mfereji wa Suez ilikataa pendekezo la kumaliza mvutano uliopo juu ya fidia hiyo. Inaeleza kwamba madai hayo ambayo ni pamoja na gharama za dola milioni 300 za ziada za kuiokoa meli na milioni 300 kwa ajili ya kupoteza sifa zake ni nyingi sana na kwa sehemu kubwa hazina msingi wowote. Meli hiyo yenye urefu wa mita 400 iligonga mwamba na kwenda upande hapo Machi 23 na kuondolewa baada ya siku 6 kufuatia kazi kubwa ya kuchimba na kuisukuma. Na ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inaeleza kwamba zaidi ya nusu ya wanawake na wasichana katika mataifa yanayoendelea wananyimwa haki ya kuamua ikiwa wanataka au la kufanya mapenzi na wapenzi wao, kutumia dawa za kuzuia mimba au kupata huduma za afya. Shirika la idadi ya wakazi ya Umoja wa Mataifa UNFPA imeeleza takwimu hizo kuwa ni za kushangaza na kusema kwamba ukosefu wa uhuru wa kumiliki mwili wa mtu unatishia usalama wa wanawake pamoja na kupunguza uwezo wao wa mapato ya kiuchumi na kupelekea gharama zaidi kwa mifumo ya huduma za afya na sheria katika nchi. Ripoti hiyo iliyopewa jina la My Body My Own inachunguza kwa pamoja uwezo wa wanawake kuchukua uamuzi wao wenyewe kuhusu miili yao na kiwango ambacho sheria za nchi zinasaidia au kuingilia kati haki zao. Katika mataifa 57 yanayoendelea ambako takwimu zinapatikana, ripoti imegundua kwamba asilimia 45 ya wanawake hawakuwezeshwa kikamilifu kuchukua uamuzi wao binafsi kuhusu huduma za afya, kuamua ikiwa wanataka kuchukua dawa za kuzuia mimba na ikiwa wanataka au la kufanya mapenzi. Huku asilimia 76 ya wanawake katika nchi za mashariki na kusini mashariki mwa Asia wanaweza kufanya uamuzi kuhusu mwili wao, lakini kiwango ni kidogo zaidi katika nchi za Afrika na Mashariki ya Kati.
Usiondoke katika televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Tutarejea baada ya ujumbe ufuatao.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Swadakta, tunarejea katika sehemu yetu ya pili kukujuza yale yanayojitokeza ulimwenguni. Na tunaanza na taarifa kwamba waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani wameanza mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Nchini Kenya, waumini wameanza mfungo chini ya masharti makali ya kupambana na virusi vya korona, kama ambavyo mwandishi wetu Collins Liberty Adede kutoka Mombasa anatuarifu.
Waislamu Afrika Mashariki wanajiunga na wenzao ulimwenguni kutekeleza ibada ya kufunga kwa siku 30 maarufu Ramadhan. Kwa kawaida, ibada hii ya kufunga kutwa nzima hukamilishwa kila siku na chajio maarufu futari ambayo hukutanisha jamii. Kuna uwezekano hafla za futari na maombi ya jioni tarawih zikatatizika kutokana na sheria kadhaa za kuzuia maambukizi ya COVID-19 ikiwemo sheria ya kafyu. Hata hivyo, kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Muhdhar amewashauri Waislamu wote kutii amri za serikali wakati wa Ramadhan.
Mara hii kwa hakika kama mwaka jana pia Ramadhani imefall wakati wa curfew na kutozunguka masaa ya usiku. Kwa hivyo tunawasihi na tunataka Waislamu wawe watiifu kwa amri ya serikali ambayo ilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Kenya na pia maagizo ya Wizara ya Afya ambayo inataka watu wachukue tahadhari za kutosha na wasikae katika kongamano kubwa kama misikiti, kanisa ama mahali pengine popote pa sherehe kama za harusi ama matanga.
Mwezi mmoja uliopita, serikali ilitoa ilani ya kuondosha ushuru dhidi ya tende, tunda linalotumiwa wakati wa kufungua saumu kila siku. Serikali hutumia fursa hiyo kuhakikisha Waislamu wote wananunua tunda hilo kwa bei nafuu. Hata hivyo, bei ya bidhaa mbalimbali imepanda kutokana na hali ngumu ya mfumuko wa bei na pia uchumi ulioharibiwa na janga la COVID-19. Soko la Marikiti Mombasa huwa ni kituo muhimu kwa Waislamu kupata bidhaa mbalimbali za mapishi.
Mimi ninakuja hapa kwa sababu ya kuweka vitu stock, kununua, kwenda kuweka nyumbani, ili sio kila siku tu sokoni sokoni ambapo ibada zitatupita. At least tuwe nyumbani tufanya ibada.
Viongozi mbalimbali wamekuwa wakituma risala za kheri njema kwa Waislamu kipindi hiki cha Ramadhan. Kwa niaba ya VOA tunawatakia Waislamu wote saumu makbul. Mimi ni Collins Liberty Adede, VOA Mombasa.
Kazi nzuri Collins Habed Adede. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo ametia saini sheria kuongeza muda wa urais wake kwa miaka miwili. Hii inafuatia uamuzi wa bunge kupitisha bila kupinga pendekezo la kuongeza muda wa rais na bunge licha ya kuwepo mzozo uliosababisha ucheleweshaji wa uchaguzi nchini humo. Waziri wa habari wa Somalia Osman Dube amesema Rais Farmajo ametia saini rasmi sheria maalum ya uchaguzi wa serikali Jumanne jioni. Bunge lilipitisha hatua hii Jumatatu. Muhula wa Bwana Farmajo ulimalizika Februari 8 wakati muhula wa bunge uliisha Disemba. Viongozi wa upinzani wa Somalia na maeneo ya Jubaland na Puntland pamoja na baraza la seneti wamekataa uamuzi wa bunge. Wafadhili wa Somalia ikiwemo Marekani na baraza la Umoja la Ulaya pia wamepinga uamuzi huo. Jumanne, Umoja wa Ulaya ulisema hatua hiyo inaleta tishio la amani na uthabiti wa nchi.
Wakati Marekani imesema hatua hiyo inasababisha Marekani kutathmini ushirikiano wake wa pande mbili na Somalia, ikiwemo masuala ya kidiplomasia na msaada, pamoja na kuangalia uwezekano wa kuweka vikwazo na kuzuia viza za kuingia Marekani, hii ikiwa ni sehemu ya kujibu juhudi za kupuuzia amani na uthabiti. Na waziri mkuu wa Sudani amewakaribisha mawaziri wenzake wa Misri na Ethiopia katika mkutano wa faragha kujadili mzozo wa muda mrefu wa ujenzi wa bwawa kubwa la kufua umeme katika mto Nile, ofisi yake imeeleza. Wiki iliyopita mazungumzo yaliyojumuisha nchi tatu yaliyosimamiwa na mwenyekiti wa AU yalivunjika. Lengo lilikuwa ni kufikia makubaliano ya operesheni na ushirikiano wa maji ya mto Nile. Waziri Mkuu Abdalla Hamdok amemkaribisha mshirika wake Mustafa Madbouli wa Misri na Abiy Ahmed wa Ethiopia katika mkutano ndani ya siku 10 kutathmini mashauriano ya ujenzi wa bwawa hilo. Ofisi ya waziri mkuu imeongeza kusema katika taarifa iliyotoa jana jioni. Imesema Hamdok alieleza wasiwasi wa ujenzi wa bwawa hilo umefikia kiwango kikubwa. Kwa hivyo kufikia makubaliano kabla ya kuanza operesheni ni jambo la haraka na muhimu. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika kwa njia ya video. Na katika habari nyingine, wakulima wa tumbaku katika taifa linalozalisha tumbaku kwa wingi barani Afrika la Zimbabwe wanaweka matumaini yao ya kiuchumi kwenye zao hilo linalotumiwa sana. Licha ya kampeni dhidi ya uvutaji wa sigara kabla ya siku ya kimataifa ya kupambana na bidhaa zinazotokana na tumbaku tarehe 31 Mei, wakulima wanasema zao hilo linawaletea mapato makubwa. Ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika mjini Harare, Columbus Mavunga, inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Mkulima wa tumbaku Itai Maziri anasema ingawa kuchelewa kwa misimu ya mauzo ya bidhaa hiyo kutokana na janga la COVID-19 ilimlazimisha kuingia kwenye akiba yake ili kulipa wafanyakazi, lakini mavuno yake ya mwaka huu yalikuwa makubwa sana kuliko misimu yote na anatarajia mauzo yatakuwa zaidi ya mara mbili kuliko yale ya mwaka wa 2020.
Mvua zilikuwa upande wetu na tulifanya kazi nzuri. Ni hadithi njema, tunashughulikia tumbaku yetu na kila mkulima atatabasamu akielekea benki, atapata pesa zake, uchumi utaimarika, akiba yetu ya fedha za kigeni itaimarika kupitia tumbaku.
Baada ya dhahabu, tumbaku ni bidhaa ya pili inayoingizia Zimbabwe fedha nyingi za kigeni. Serikali ya Zimbabwe yenye upungufu mkubwa wa fedha inatarajia mapato ya mwaka huu kuongezeka hadi dola milioni 800 kutoka dola milioni 452 mwaka uliopita. Anxious Masuka ni waziri wa kilimo wa Zimbabwe, hapa anaeleza.
The tobacco industry.
Matarajio ya mapato ya tumbaku ni makubwa. Ni kwa maana hiyo, serikali pamoja na wadau katika sekta hiyo iko katika hatua ya mbele zaidi ya kuandaa mkakati wa pande tatu.
Mkakati huo unakusudia kuongeza uzalishaji wa kila mwaka wa zao hilo adimu hadi kilogramu milioni 300 kufikia mwaka wa 2025. Wanaofanya kampeni ya kupinga uvutaji wa sigara wanasema badala yake Zimbabwe ingefanya kazi ya kuacha kutegemea mapato kutoka zao hilo la tumbaku linalojulikana kusababisha saratani na kutegemea mazao mengine ambayo hayana madhara kwa afya. Sharon Nyatsanza wa Baraza la Kitaifa dhidi ya Uvutaji wa Sigara lenye makao yake nchini Afrika Kusini anasisitiza kuwa wavutaji wa sigara wako katika hatari ya kupata madhara zaidi kutokana na virusi vya korona.
But beyond the COVID-19 pandemic.
Lakini mbali na janga la COVID-19 ni tishio kwa ubinadamu na inaua mamilioni ya watu kila mwaka. Ni muhimu kabisa kwa Zimbabwe kuanza kuchukua hatua madhubuti na muhimu kuachana na ukulima wa tumbaku na kuwekeza zaidi kwenye mazao mbadala.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema tumbaku inaua zaidi ya watu milioni 8 kila mwaka ulimwenguni. Lakini kwa wakulima kama Mazire, zao hilo linabaki kuwa moja ya fursa bora za kujitafutia riziki katika nchi ambayo imekuwa na matatizo ya kufufua uchumi wake kwa muda mrefu. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, na hivi sasa tugeukie masuala ya teknolojia. Kufuatia tangazo moja la makampuni makubwa zaidi duniani ya kutengeneza vifaa vya kielektroniki kwamba inasitisha utengenezaji wa simu za mkononi baada ya kupata hasara kubwa, sasa wataalamu wa masuala ya teknolojia wanasema kuwa makampuni mengine makubwa huenda yakafuata mkondo huo uliochukuliwa na kampuni ya LG ya Korea Kusini. Nampisha BMJ Muriithi kutuarifu zaidi.
Kwa kipindi cha takriban miaka 6 sasa, kampuni ya teknolojia ya LG ya Korea Kusini imekuwa ikipata hasara kubwa kila mwaka kutokana na sababu mbalimbali, zikiwa ni pamoja na ushindani mkubwa kutoka kwa makampuni mengine makubwa duniani ya kutengeneza vifaa vya kielektroniki. Maafisa waandamizi wa kampuni hiyo wamesema kwamba sasa wataelekeza juhudi zao katika utengenezaji wa vifaa vya magari yanayotumia nishati ya umeme, roboti na programu mbalimbali za kompyuta kati ya huduma zingine. Bodi ya LG iliidhinisha mabadiliko ya kimkakati na kampuni hiyo inatarajia kuondoka kabisa kwenye biashara ya simu za rununu kufikia mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu. LG ilikuwa moja ya makampuni matatu makubwa zaidi duniani ya utengenezaji wa simu za mkononi, lakini polepole ikapoteza sehemu kubwa ya soko lake kwa washindani kutoka China na kwingineko. Ben Wood ni mchambuzi wa masuala ya vifaa vya kielektroniki wa kampuni ya CCS Insight.
You can't ignore, firstly, the cumulative losses over almost 6 years, which have totaled more than $4 billion. And despite LG's repeated commitment remaining in the market, numerous restructuring efforts and efforts with new device form factors and new technologies, they got into this kind of death spiral, which they've been unable to dig themselves out of.
Hauwezi kupuuza kwanza hasara kwa karibu miaka 6 ambayo imefikia zaidi ya dola bilioni 4. Na licha ya juhudi za mara kwa mara za kampuni ya LG kusalia kwa biashara hiyo, ikiwa ni pamoja na kubuni aina mpya za simu, waliingia katika shimo ambalo hawawezi kujitoa. Tuko kwenye soko ambalo vifaa vingi vinafanana.
But arguably, the final nail in the coffin for the mobile phone business was the global chipset shortage, which may well have been a major factor in LG finally giving up on the space because they were unable to secure the supply of chips they would need to keep the business going.
Watengenezaji wa simu za mkononi wanaona kuwa ni vigumu mno kutofautisha simu za makampuni tofauti, isipokuwa tu kwa vitu kama ubora wa kamera au ukubwa wa screen. Sasa soko limetulia, na kwa hivyo uungwaji mkono ni muhimu mno, na ikiwa hauna uungwaji mkono wa kutosha, kama jinsi LG ilijikuta katika hali hiyo, basi hauwezi kushindana.
Kwa kampuni ambayo ilionekana kuwa mstari wa mbele katika uzalishaji wa simu za kisasa zilizokuwa na uwezo mkubwa wa kiteknolojia kama vile smartphone iliyoitwa Curved G Flex ya mwaka 2013 au hata ile ya skrini mbili iliyopewa jina la LG G8X ThinQ. Wachambuzi wanasema hapana shaka kwamba biashara hiyo imekuwa na ushindani mkubwa hususan katika miaka ya karibuni. Kando na hayo, mazingira ya uzalishaji pia hutegemea uungwaji mkono toka kwa serikali na taasisi zingine. Makampuni kama vile Xiaomi, BBK, Oppo, Vivo, Realme na OnePlus yametoa ushindani mkubwa kwa LG kwa sababu ya uungwaji mkono yanayoupata kutoka kwa serikali na taasisi zingine. Tayari hisa za kampuni ya LG zimeshuka tangu ilipotangaza mpango wake wa kusitisha uzalishaji na uuzaji huo. Hatua hiyo iliyochukuliwa na LG inatazamwa kwa karibu na makampuni mengine ya simu ambayo yamekuwa yakipata hasara. Kwa mfano, wachambuzi wa masuala ya teknolojia wanasema kuwa makampuni kama vile HMD Global inayomiliki simu za Nokia, Lenovo mmiliki wa simu za Motorola au hata TLC inayomiliki simu za Alcatel huenda yakaendelea kukabiliwa na changamoto kubwa ikilinganishwa na makampuni ya Kichina ambayo yamewezeshwa zaidi na hivyo basi kuendelea kudhibiti sekta hiyo. Simu za LG zilikuwa zimepata umaarufu barani Afrika na huenda makampuni mengine yatajaribu kuziba pengo litakaloachwa na kampuni hiyo. Lakini swali ni je, makampuni hayo yanaweza kujizatiti katika mazingira yaliyopo? Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, na kusihi sana utembelee mtandao wetu wa www.voaswahili.com, lakini vile vile tembelea ukurasa wangu wa Facebook na Twitter @MaryMgawe, ambako kule utakutana na taarifa nyingine. Nikusihi sana tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Alamsik, panapo majaliwa.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa Wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.